Tueleze hebu kwa nini wanasema dishi limeyumba?
Unajua mimi niko real sana. Unajua mtu kama mimi nikiamua kuongea kitu cha ukweli cha mtu nakuwaga siogopi, kwa sababu najua situkani. Namwambia mtu ukweli. Namwambia wewe ni hivi ni hivi.
Yeah.
Sasa watu wengine wana comment. Sasa dada sema mimi naangalia tu. Unaona hao ndio madishi yao yameyumba. Mimi na akili timamu, nafanya kile kitu nikiwa niko real. Mimi I'm not fake. Kwa hapo nawaambia jamani, hizo kucha masaa 24, makucha marefu, sehemu zenu za siri zinanuka, mnasafisha saa ngapi? Eh? Unawaambia ukweli. Eh? Saa nyingine mtu anakwambia mimi
Ah, jamani Bella, pia mimi nina kucha ndefu.
unasafisha saa ngapi? Eh? Saa nyingine wanasema mimi si chuchu saa 6, chuchu saa 6 huko chini kubwa kama kichwa chako. Chuchu saa 6 maziwa saa 6 huko chini kwa saa 6.
Ah, tuhurumie Bella, maanake pia mimi nina kucha ndefu dada.
No, wanasema ukweli. Usafishe kucha, unaona mimi, umeona mimi, umeona mimi, umeona? Kucha nyeupe safi kabisa. Ukiona nimebandika kucha tu nafanya kitu fulani, kimaliza natoa hapo hapo.
Haya basi Bella, hebu naomba utuambie kuhusu interview zako.
Ehe.
Kuna ukweli gani kwa yenye ulikuwa unasema na ni nini kilikupelekea hadi kusema hivyo? Anyway, ni interview nyingi, sio mbili.
Ni hiyo tu moja tu. Mimi unajua mimi napenda kusema ukweli eh. Unajua yule mama yule mama yake Nasibu, yule mama yake na Diamond.
Yupi? Aha.
Yule mama mbona zamani alikuwa anampenda yule msichana Hamisa? Mbona alikuwa anashona hadi nguo pamoja? Mbona alikuwa anaenda hadi hospitali kumuona? Ukiona mama mtu mzima kama yule ukiona amerudi, ujue kabisa huyu mtoto kakosea.
Yeah.
Umeelewa? Mbona siku zingine hajareact? Mbona alikuwa anaenda hadi hospitali? Mbona alikuwa wanaishi hadi wote huko Kibale kipindi hicho? Mbona walikuwa wanavaa nguo hadi pamoja? Ujue tusipende kupindisha vitu. Kimsingi msichana ajitokeze hadharani, Hamisa, amwombe msamaha yule mama mkwe wake, mwisho wa siku amzalie mwanaume ambaye amemzalisha. Aseme tu ukweli kuliko anajitia nini, kuliko anajificha ficha kwenye mitandao anaonekana anatia huruma kati nani nyuma ya kamera anakosea. Aseme tu ukweli. Kwani nini? Tunasema tu jamani kweli nimekosea.
Lakini alifanya interview akasema alishawahi muomba msamaha, I think.
Sasa unamuomba msamaha mama mkwe wako kwenye mtandao?
Akamwambia
Eh? Usicheke.
alisema, anyway sijui. I think alisema alimwandikia message akamwambia amsamehe kwa yenye.
Sasa kweli.
I don't really remember so well, but something like that.
Kweli.
She said alimuomba msamaha.
Mama mkwe wako unaweza kumuomba msamaha kwa njia ya message. Kweli. Alitakiwa atoke yeye.
Hey, Bella.
Ngoja nimpe ushauri hapa. Ngoja nimpe ushauri. Hamisa, mimi sikuchukii lakini nakwambia ukweli. Toka wewe usiandike message, usimtume nani, usimtume nani. Toka wewe mchukue mtu mzima mmoja. Mfuate yule mama Diamond. Muombe msamaha. Hiyo message ambayo ulisema umesema sio umemwandikia message sio unaomba msamaha. Haina maana. Mfuate. Mbona ulikuwa unakaa naye tu vizuri? Yule ni unakaa naye tu vizuri. Yule ni binadamu. Mbona ataelewa? Tu amfuate, muombe msamaha mama, amshike magoti, ikiwezekana siku hiyo ampikie chakula pale, ambekie chumba siku hiyo, kama watakunywa vinywaji, watapikiana chakula, wakumbatiane, ataisha hiyo mambo na ataelewa. Lakini sio mambo ya mtandaoni kuandikiana.
Pengine anaogopa.
Kuogopa nini?
Pengine anaogopa maanake kuna story pia zilitokea kwamba mamake Diamond alishawahi mchapa Hamisa hadi akamvua wigi.
Labda alileta ujinga. Unajua hata mimi hapa, mimi mtu akiniletea ujinga, mtu labda alileta ujinga. Mbona jamani, unajua lazima tusiangalie upande mmoja. Mbona zamani walikuwa wanavaa nguo pamoja na wanakumbatiana, wanapendana, mpaka yule mama amereact hivyo, kuna tatizo hapo. Mimi namshauri amfuate tu, atume hata watu. Yeye atoke yeye na mtu mzima mmoja, amfuate yule mama. Yule mama mbona ataelewa? Umeelewa?
Aya, Bella, wewe msema ukweli.
Mzazi, unajua kitu kingine, mzazi akosei.
Wewe
Unafahamu hilo?
yeah.
Mzazi akosei, hata kama amekutoa wizi ni mzazi wako, mzazi akosei.
Yeah.
Yaani yeye anatakiwa ajishushe. Mimi ukiniona mimi na uchechari wangu wote kwa mama yangu mdogo kama Pilitoni au kwa mama mkwe wangu, namheshimu. Mama mkwe wangu mimi namheshimu kupitiliza kwa sababu ndo amenizalia mwanaume wa kwangu. Umeelewa?
Yeah, ni kweli.
Sasa kumesa namheshimu mno. Siwezi kumwongea mama mkwe wangu pembeni.
Ni kweli.
Lakini sasa unakuta kama hivyo unaenda kumwongea mama mkwe wako huku, hiyo haipendezi. Mwisho wa siku amekuzalia mtoto ambaye amekupa mtoto wewe pia.
Ni kweli, ni kweli. Sasa hebu niambie, mkiketi mastaa huwa mnaongea mnasema nini kuhusu Hamisa?
Asilimia 90 Tunamlaumu kwa hicho kitendo alichofanya cha huyo mama. Unajua wengi wao hawataki tu kumwambia ukweli. Mimi nimesema kwa kuwa mimi sinaga tabia za kupindisha pindisha maneno. Kila mmoja anasema hivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye cha msingi mimi nampa ushauri amuombe msamaha tu yule mama, amfuate macho kwa macho, mguu kwa mguu, hata aliye pale getini. Hata msamehe tu kwa sababu ni shoga yake.
Na ni kwa nini mastaa wengi wanamchukia Hamisa?
Mimi nafikiri kwa sababu anapenda kujikweza.
Unaweza tuelezea more a little bit?
Kujikweza ni tabia ambayo unasema yaani unaivaa tabia ambayo sio ya kwako. Ndio maana ya kujikweza.
Aha.
Unajua unaweza kwa mbele za watu unaonekana wewe you are innocent, lakini kumbe sio.
Ah, alafu nyuma.
Unakumbuka yule nyuma pazia una mambo mabaya.
So you mean she's fake?
She is fake. Yaani huo ni ukweli kabisa. Yaani sifiki mambo, naongea hapa macho yangu mawili, yaani ana fake sana.
Manake mimi kwa observation zangu niliona wakati ametoa wimbo, yani hata hakuna mtu alimsupport katika mastaa. Yani
Jiulize swali. Hilo ndio swali sasa jiulize. Nyimbo ile pale imetoa. Sababu wasanii tukitoa nyimbo tunapostiana, tunafanya hata mambo ya kawaida. Kwa hiyo kila mtu jiulize, yaani kila mtu asimpost, kila mtu asimpost, kwa nini? Kuna tatizo gani? Mbona wengine wanapostiwa?
Kuna tatizo gani?
Ndio hivyo, yani kwamba mtu sasa mtu yani unajua mtu yani unajua ana fake sana, yani she's not real. She's not real nigga. Umeelewa?
Lakini mbona nyinyi mnampenda, mbona watu wanampenda Zari na pia yeye she's fake?
Shoga nani anampenda Zari?
Watanzania.
Nani huyo Zari?
Ah, nasema yani Watanzania nyinyi mastaa, kwanza mastaa wengi wanamshobokea Zari, eh? Na and she's
Sikiliza, mimi kwa mfano mimi kwa mfano mimi siwezi kumshobokea kwa sababu yule demu ni fake fake. Sikiliza. Wewe mtu yani jamani, hapana. Niliona kuna siku anaongea kwenye Instagram, Insta live. Anasema eti mwanaume wiki moja, wiki ya pili mimba. Wakati yeye mwenyewe kakutana na Diamond leo siku hiyo akagongwa, wiki ijayo mimba. Sasa sijui alikuwa anajisema yeye mwenyewe, mimi hata simu yani yule mama mimi simuelewi. Unajua tatizo la yule demu kwamba Diamond ana miaka 68. Kwa ile miaka imeingia kwenye ubongo, ubongo unasokota. Ule miaka 68 is not kwa hiyo inamsumbua akili yake. Wewe yeye ametoka kumwambia mwenzake hivyo eti amekutana siku mbili akifanya naye mapenzi, amenenda wakati yeye mama ni mtu mzima. Siku moja kagongwa mimba mbwe, alafu ni nini? Anasema mwenzake yeye mwenyewe, yeye na Diamond alikaa naye miaka miwili ndo akazaa naye. Umri nao unachanganya.
Nyani haondi kundule.
Yaani wale kundule wewe, yaani namshangaa yani alafu mtu yani kama unajua kuna vitu vingine mimi nashangaza sana. Yaani yule mama sio atajiheshimu lini. Yaani sijui, yani sijui mimi sijui. Yaani mimi yani saa ingine yani unajua mtu anaenda labda page ya udaku umemwandika kitu eti anaenda kwenye page yake anajibu. Hana akili. Yaani kabisa anaenda kujibu. Mimi mwenyewe Miss Bella, mimi hata mtu atukana siwezi kujibu chochote. Yaani na lakini tena anaenda sasa kwenye page ana post kabisa. Kweli wewe ni mdomo lady kweli. Boss lady ana bullshit. Yaani anaweza yaani eti Kim Kardashian aka comment ujinga achukue kwenye page yake aseme eti mtu fulani amemwongelea mtu hivi, as long as my daddy is happy, as long as Kanye West niko naye. Jamani. Kweli.